Karibu tena mtazamaji, na shukrani za dhati kuendelea kufuatilia habari zetu. Tukisonga mbele na habari zetu, ikiwa ni mtazamo wa Dira awamu ya saa 1. Serikali ya kaunti ya Kilifi imeanzisha mikakati ya kuwanufaisha wawekezaji washikadau katika sekta ya utalii. Mwandishi wetu Kamila Akech na mengi zaidi.
Ili kuboresha na kukuza utalii katika kaunti ya Kilifi, wadau katika sekta ya utalii wamedokeza haja ya uwekezaji zaidi na mshikamano baina ya serikali kuu na serikali ya kitaifa.
To look out and see how we can attract investors to come here so that they can be able to set up a beautiful, beautiful stretch of resorts like what is happening around the world.
Waziri wa biashara Kilifi Raymond Ngala alisema wako tayari kuonyesha mazuri yaliyomo katika kaunti hiyo na kujaribu kuzungumza na mashirika mbalimbali pamoja na washikadau ili kuiuza kaunti hiyo kama njia mojawapo ya kuleta wawekezaji zaidi.
We're gonna showcase to Kenya, to the region, to the world what Kilifi is made of and try to speak to as many organizations, as many people as possible, get into as many exhibitions as possible to sell our destination.
Waziri wa biashara Kilifi Raymond Ngala alisema wako tayari kuonyesha mazuri yaliyomo katika kaunti hiyo na kujaribu kuzungumza na mashirika mbalimbali pamoja na washikadau ili kuiuza kaunti hiyo kama njia mojawapo ya kuleta wawekezaji zaidi.
We want to do a wedding conference exhibition in Uganda for the hoteliers to showcase how many people you can accommodate. I know some Ugandan company was inquiring for a wedding to host in Kilifi town, not Watamu, not the other areas. I'm sure maybe they have contacted some of you. They wanted 150 rooms and the one of the hotels could not give. But I think we need to work together as hoteliers to make sure we can, when we get such opportunities. Unfortunately, these ones wanted all to be in one hotel, but this is one of the areas we are really looking.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Kamila Akech.